Asifiwe. Kristo apewe sifa. Karibuni nyote nyumbani mwa Bwana Mungu wetu, tumwabudu yeye katika roho na kweli. Leo ni siku ya Bwana ya 14 baada ya utatu, na tuanze ibada hii katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi inayotuongoza ni Zaburi ya 32 aya ya kwanza mpaka ile aya ya 7. Zaburi ya 32 aya ya kwanza hadi ile ya 7. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotovu wangu. Nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Ndiwe sitara yangu, utanihifadhi na mateso, utanikumbusha nyimbo za wokovu. Amen. Tuombe. Takatifu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaendelea kufurahia neema yako katika maisha yetu, na asubuhi ya leo umetupa kibali kuingia nyumbani mwako kuendelea kukuabudu wewe katika roho na kweli. Tunaendelea kukutukuza kwa matendo yako makuu ya kutuokoa kwa wiki hii nzima, tumeendelea kuwa salama. Asante kwa ajili ya watoto wetu hawa ambao hakika uwepo wako umeendelea kuwa pamoja nao, na sasa wameingia nyumbani mwako kwa ajili ya kukusikia wewe ukiwafundisha na kuelekeza. Tunakusihi ukaendelee kujifunua katikati yao, endelea kuachilia utulivu ndani mwao. Asante kwa ajili ya walimu ambao wamekwisha kuandaa, wasaidie kusimama katika zamu yao vyema, ili watoto hawa wakajazwe hekima na maarifa yako ya kimbingu katika kukua kwao, wakuwe wakikujua wewe na kukupenda wewe Mungu wa kweli. Tunawakabidhi mikononi mwako na wiki hii nzima, wewe pekee unayewajua vyema, kaendelee kuwalinda, ukaendelee kuwatunza, ukaendelee kuwakingia hatari zote za ulimwengu shetani. Na Jumapili ijayo wakasogea tena madhabahuni kwako kuendelea kukutukuza na kukushukuru daima. Na sisi sote tunaendelea kujiachilia mikononi mwako tukikiri ya kwamba hakika ni kwa neema yako tupo jinsi tulivyo. Endelea kutuhudumia nasi tuko tayari kukusikia ukisema pamoja nasi, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Washarika tuketi. Watoto wazuri, pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunawatakia ibada njema. Karibuni kwaya kuu.
Tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Wapendwa, Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie na tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba ahuishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi. Kiti chako cha rehema, Bwana. Ungamo sehemu ya pili, na tuungame sote tukisema: mimi maskini mwenye dhambi niliyezaliwa kwa sababu ya dhambi, kwa ujanja wangu nimekutenda dhambi, sijatenda kitu chochote, wala sijapenda jirani yangu kama nafsi yangu. Kwa mawazo, maneno na matendo, nimekiuka maagizo yako matakatifu, na nimekuwa kosa mbele za milele. Tangu nilihukumu kama yako takatifu inavyodai, na dhambi yangu iko mbele yako. Lakini wewe ndiwe Bwana wa mbinguni, utanirehemu kwa rehema zako zote na kwa imani ya Mwokozi wetu Yesu Kristo, kukimbilia huruma zako utanihusika. Kwa ahadi yako hii, unirehemu na kuniokoa na kunipa msamaha wa dhambi zangu zote, kwa utukufu na heshima ya jina lako takatifu. Amen. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Amen. Mungu.
Leo ni siku ya Bwana ya 14 baada ya siku ya Bwana ya 15 baada ya Pentekoste. Aya ya siku inasema, Ee nafsi yangu ihimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa mbinguni, ambaye siku zote unatukirimia mambo yote yaliyo mema, utujalie kuyakiri hayo kwa moyo wote, ili tukushukuru kwa ajili ya rehema zako sasa na hata milele. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Na tusikie somo letu la kwanza litakalosomwa na mzee wa kanisa aliyeandaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la kwanza tunalipata kutoka kitabu cha Malaki mlango wa 3 mstari wa 7 mpaka ule wa 12. Nalo linasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Na kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga katika njia zetu, liendelee kutuangazia popote tupitapo. Haleluya. Haleluya. Na tukiri imani ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wenzetu ulimwenguni kote, imani ya mitume. Na mwamini
Mwenyezi yote, Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuko kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Usharika tuketi. Nakaribisha kwaya moja ya wanawake na kisha tutasikiliza matangazo yetu ya leo.
Jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako kwetu Baba yatimizwe. Mungu Baba uliye mbinguni, Yesu, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Karibu
Ni kweli, ni kweli, Bwana, ni kweli, ni kweli, Bwana, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, Ni kweli Bwana, ni kweli Bwana, ni kweli Bwana, ni kweli,
Usiniache uwe wangu. Endelea kumwambia Yesu, uwe wangu daima.
tunahitaji uwe kwenye maisha yetu, tunahitaji uwe nasi e Bwana, tunahitaji
Mpenzi wangu wa karibu, mwambie tena Yesu, uwe wangu. Yesu rafiki mpenzi yuko karibu, mwambie tena mara nyingine, uwe wangu.
msaada wako majira haya, tunatamani kuikaribishwa na wewe
Nikianguka uwe wangu.
tunatamani kusaidiwa na wewe Mungu uliye hai, tunatamani kuona mkono wako kwenye maisha yetu, tunatamani kuona uwepo wako e Bwana, tunatamani uwe wa kwetu kwenye maisha yetu e Bwana.
Katika mapando Yesu, uwe wangu siku zote.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, tunatamani uwe kwenye maisha yetu, tunatamani uwe kwenye kazi na kwenye kile eneo ambalo umetuweka. Tuko mbele zako, tumekuja hemani mwako, tumekukimbilia ili tusiaibike milele. Kwa haki yako tuponye na utuokoe majira haya. Tayari tuko kwa ajili ya kusikia neno lako la uzima. Nami mtumishi wako ninashuka mpaka mavumbini nikisihi neema yako na uwepo wako ukawe nasi mahali hapa katika tafakari ya neno lako la uzima, e Bwana. Zaidi sana nikinyamazisha kila kusudi la adui katika jina la Yesu Kristo Mungu uishie. Wako walioingia na magonjwa, wengine wana changamoto mbalimbali, wengine wameingia na machozi ambayo ndugu zao wameshindwa kuyafuta, wamekuja kwako, wanahitaji jibu kutoka kwako. Nami mtumishi wako ninakusihi kupitia neno lako, e Bwana, ukawaponye mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Ninanyamazisha roho za kiajenti, ninanyamazisha wakuu wa anga mahali hapa, ninanyamazisha wakuu wa kichawi katika jina la Yesu Kristo. Mungu ishie, tunakusihi neema yako ikawe hapa, ukaanze nasi na ukamalize nasi. Ni kwa
Praise team, msiondoke hapa. Tumepewa somo kutoka Wakorintho wa kwanza, mlango ni ule wa 4 mstari wa kwanza na ule wa 5. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na ule wa 5. Neno la Mungu linasema, mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Lakini kwangu mimi si kitu kabisa nihukumiwe na ninyi, wala kuhukumiwa na wala hukumu ya binadamu, wala si hukumu hata nafsi yangu. Maana sijui sababu ya kujishtaki nafsi yangu, lakini sihesabiwi haki kwa njia hiyo, ila anihukumuye mimi ni Bwana. Basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana ambaye atayamulika yaliyositirika katika giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo. Ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu. Amen. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Sasa kama mimi sipendi na Mungu pia hawezi kupenda, kwa sababu ninachofanya ni cha Mungu. Tukiwa kwenye mambo yetu sauti zinakuwa kubwa, tukiwa kwa Mungu sauti zinapotea. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kule nje, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza nipende kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema. Yaani kuamka leo kuja nyumbani mwa Mungu si kwamba ni mali ulizonazo zimekusaidia kukuamsha. Kuamka kuja kanisani si kwa sababu ya watoto wengi ulionao kwamba wamekusaidia kukuamsha ukaja kanisani. Kuingia kanisani si akili nyingi ambazo unazo zimekufanya uamke asubuhi na kuja kanisani. Kuna watu wana akili nyingi kukuzidi wewe, walipotamani kuamka walishindwa. Kuna watu wana mali nyingi kukuzidi wewe, walipotamani kuamka walishindwa. Kuna watu wana watoto wengi kuliko wewe, walipotamani kuamka walishindwa. Kwa hiyo ninachojua, kuingia kwetu nyumbani mwa Bwana kuna neema ya Mungu kwenye maisha yetu. Kwa mimi ninachoamini, neema ya Mungu imetufunika majira yote. Ninachoamini, mtu wa Mungu, imeandikwa kwamba Daudi anasema sijawahi kuona mwenye haki ameachwa na wala watoto wake kuombaomba mkate barabarani. Kwa nini? Kuna neema juu ya watu wenye haki mbele za Mungu. Kwa hiyo ninapozungumza haki, ninazungumza wale ambao ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo yeyote ambaye ni mtoto wa Mungu ana haki mbele za nani? Za Mungu, na ana haki ya kuomba kitu kwa Mungu. Kwa hiyo tumekuja hapa si kwa bahati mbaya. Nataka kabla sijaingia kwenye somo tuelewane. Uelewe kwamba umekuja hapa si kwa bahati mbaya, ila Mungu ana kusudi juu yako. Kwa hiyo acha ule ukawaida wa kuja ibadani kwa mazoea. Kuna watu wanakuja ibadani wanatoka kama walivyo. Kwa nini? Ndani yake ana mazoea. Lakini pia kuna namna tumeitengeneza ambayo haimpendezi Mungu. Somo la leo linahusu uwakili wetu kwa Mungu. Kuna namna tumetengeneza maisha yetu hayampendezi Mungu. Kuna namna tunamzoea Mungu kama babu yetu. Kwenye vitu vingine tuko makini kwenye uwakili wa mambo ya kidunia, lakini kwenye ishu za rohoni hatuko makini kwenye uwakili. Kwanza, kwenye jambo la muda, ibada inaanza saa 1 KKKT Bunju B, lakini mtu anakuja saa 2. Tunaingia na mchungaji ibada, ukiangalia viti viko wazi. Kwa nini? Watu hawana uwakili mwema kwenye muda wa kuja ibadani. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunamkosa Mungu. Wengine wanafika hapa, ungamo la dhambi limeisha. Sikiliza, mchungaji amewekwa hapa na Mungu, na akitamka, Biblia inasema kilichofungwa duniani na mbinguni kimefungwa, na kinachofunguliwa duniani na mbinguni kimefunguliwa. Kwa hiyo mchungaji anapotamka msamaha kwa watu, uwe na hakika kweli watu wanasamehewa. Kwa hiyo wewe unakuja, msamaha umeshatamkwa na mchungaji.
Wakati Yesu, mimi nakumbuka nikisoma vizuri Biblia inaniambia Yesu kila alipopita alikuwa akimponya mtu, akimaliza kumponya anamwambia inuka, simama uende zako, usitende dhambi tena, akimaanisha kwamba dhambi ni ugonjwa. Kwa hiyo kuna watu wanakuja na magonjwa, wanatoka na magonjwa kwa sababu hawakuwahi. Wakati mchungaji anatangaza msamaha ili upate neema ya kutakasika na kupata neema ya uzima, haupo. Kwa hiyo wakati unakuja unajikuta ibada kwenye eneo la muhimu limepita, unaondoka na magonjwa yako. Hapo ukifika nyumbani unasema Bunju B, watumishi hawana roho. Kuna vyuma hapo madhabahuni kweli kama hakuna roho? Watumishi hawana roho. Unaanza kutangatanga leo uko huku, kesho uko kule. Kwa nini? Ni wewe tu hujajua kanuni za kukaa kwa Mungu. Sikiliza, kwa Mungu kuna kanuni na kwa shetani kuna kanuni. Kwa hiyo ili ufanikiwe ukiwa kwa Mungu, fuata kanuni za Mungu. Ni nini anataka kwa ajili yako? Na ukitaka ufanikiwe kwa shetani, fuata kanuni za shetani. Ni nini anataka juu yako ili akufanikishe? Kila kitu kinaenda kwa utaratibu. Kwa nini tumeweka saa moja kama hatukuwa tunaheshimu utaratibu wa Mungu? Hebu fikiria, wewe fikiria tu kwenye akili kwamba kwa nini tumeweka saa moja? Yaani kwa nini tumetangaza kwamba ibada inaanza saa moja? Yaani ukae tu ukiwa nyumbani waza, kwa nini ibada inaambiwa inaanza saa moja? Hebu fikiria, kwa nini tumeambiwa inaanza saa moja? Kuna muda, kila Mungu ana utaratibu. Yaani Mungu ana utaratibu na wanadamu wana utaratibu. Kwa hiyo sisi tumepanga saa moja ili ukutane na muujiza wako mpendwa. Unaweza ukaingia tu kabla sisi kuingia huko hapo unaomba, Mungu anashughulika na mambo yako. Mungu anakutendea. Kwa hiyo wapendwa, niombe katika upole kabisa, katika upole. Hebu kama tunaweza kuwahi kwenye mambo ya kawaida ya kidunia, hebu kwa Mungu pia tukimbie wapendwa. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, ukitafuta kwanza ya dunia utakosa ya dunia na utamkosa nani? Mungu. Kwa hiyo ni heri kumtafuta Mungu aje kwako ili akutafutie ya dunia. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Wangapi wana amani? Onyeshe mkono juu namna hii. Sasa msinichukie, mimi nawapenda sana. Ndio maana nawaambia ukweli. Natamani kila mmoja aliyeko Bunju aende mbinguni. Ndio maana nawaambia ukweli. Kwa hiyo usinichukie. Hivi mwinjilisti amekuja leo, mimi natamani wewe uende wapi? Mbinguni. Na kiongozi mwema ni yule anayetamani kuona watu wake kwanza wanakuwa vizuri, sawa eh? Kwa hiyo mimi nimesema tu kwa niaba yako, mimi sifaidiki na chochote. Kwa hiyo ukitii, imeandikwa, atakayekubali na kutii atakula mema ya nchi. Kwa hiyo ukikubali na kuitii sauti ya watumishi wa Mungu madhabahuni, neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo somo la leo linahusu uwakili. Uwakili wetu sisi tumewekwa kama mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo hili somo nimeligawanya, lina mambo mengi, ila nimechukua vitu viwili tu. Nimechukua vitu viwili. Nimechukua ishu ya uwakili, lakini pia ukisoma vizuri huku chini kwenye mstari wa 5 utaona namna ya kuhukumu wengine kwa maneno, namna ya kuwanenea watu kabla ya kuwa na uthibitisho wa kile unachokitamka. Kwa hiyo nina mambo mawili tu ambayo tutajifunza leo. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana apewe sifa. Jambo la kwanza, andika. Uwakili hupewa mtu aliyeheshimiwa na kuthaminiwa na Mungu au mtu mwenzake. Yaani uwakili hupewa mtu aliyeheshimiwa na kuthaminiwa aidha na Mungu au na mtu. Uwakili kwa tafsiri ya kawaida, ukiitwa kwamba umepewa uwakili mahali, ni kusimamia kitu ambacho si cha kwako au kufanya kitu ambacho hukutakiwa kufanya wewe. Kwa mfano, sisi watumishi tuko madhabahuni, kazi hii alitakiwa kufanya Mungu mwenyewe, lakini tumesimama kama mawakili wa siri za nani? Za Mungu. Kwa hiyo uwakili ni kumleta mtu au kumleta Mungu kwa watu, maadamu wewe hukutakiwa kufanyeje? Kumleta, alitakiwa kuja mwenyewe. Kwa hiyo uwakili ni kutambulisha kitu cha mtu mwingine na kukilinda kwamba kisiharibiwe. Kwa hiyo Biblia inatuambia sisi sote ni mawakili wa habari za siri ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo kama sisi wote ni mawakili, tuna wajibu wa kulinda huduma ya Yaani kama kuna cha Mungu na bado kuna cha nani? Cha shetani. Sikiliza, Mungu akifanya kitu, shetani naye anakuja kuchukua kopi, lazima awe na cha kwake. Kwa hiyo kama kuna siri za Mungu, bado kuna siri za nani? Za shetani. Kwa hiyo unaweza ukajifariji ukasema mimi nafanya cha Mungu, kumbe ndani yako unafanya cha shetani. Kwa hiyo sisi sote ni mawakili wa habari njema za Mungu. Sisi sote tuna wajibu wa kuhubiri injili isonge mbele. Kwa kuna mwingine anaweza kuwa wakili wa kuhubiri injili kwa kutumia mali alizonazo. Kuna mwingine anaweza akatumia uwakili wa kuhubiri injili kwa kauli nzuri aliyopewa na Mungu. Kuna mwingine anaweza akasaidia kitu fulani. Kwa nini? Hayo yote ni mambo ya uwakili ya kufanya kazi ya Mungu isonge mbele. Kwa hiyo tunaanza kwamba sisi sote ni mawakili wa habari za Mungu. Na kama Mungu wetu ni mtakatifu, lazima wanaotunza siri za Mungu wawe watakatifu. Jiulize maisha yako, unatunza siri za Mungu ambaye ni mtakatifu, ndani yako kuna utakatifu? Na kama hakuna utakatifu, unaupataje utakatifu mpendwa? Tuache maisha ya kuigiza. Ukiulizwa unasema mimi ndiyo ni wakili wa Mungu, lakini matendo yako hayamuonyeshi Mungu kwa watu. Unavyofanya havimdhihirishi Mungu. Wakili mwema, sisi ni mawakili wa habari za Mungu. Sisi ni mawakili wa habari za ufalme wa Mungu. Tuna wajibu wa kuambia watu watoke kwa shetani waje kwa Mungu aliye hai. Tuna wajibu wa kuwatoa watu kwenye maumivu na kuambia Mungu wetu ana uwezo wa kunyamazisha hayo maumivu. Huo ndio uwakili mwema, kulinda kazi ya Mungu isonge mbele. Lakini sisi Wakristo tumekuwa chanzo cha kuivunja kazi ya Mungu. Tumekuwa chanzo cha kusitisha kazi ya Mungu isiendelee. Ukiona mahali kuna mtu anafanya kazi ya Mungu, unainuka kuzuia cha Mungu kisiendelee. Na kama kwenye ibada hii kuna mtu ambaye atajaribu kuzuia kazi ya Mungu isisonge mbele, Mungu ashughulike naye katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa natamani wote tufanye cha Mungu. Sisi ni mawakili wa habari njema za Mungu. Kwa hiyo kama umekuja hapa unatakiwa kufanya cha Mungu tu. Lakini kuna wengine wanakuja ibadani hawaji kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wengine wana mambo yao. Mwingine amekuja aone John amenyoeje, mwinjilisti John bado amenyoa au yuko vile vile alivyomuona juzi. Mwingine anakuja aone nimevaa kiatu gani, ni kile kile. Kwa hiyo usisumbuke sana, ni kile kile. Mwingine anakuja amuone mchungaji amevaa kiatu, ni vile vile. Wewe njoo kwa ajili ya ajenda ya siri za Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kila anayeingia nyumbani mwa Bwana aje kwa ajili ya kazi ya Mungu tu na si kingine chochote. Sikiliza, kila kinachofanyika hapa ni cha Mungu. Kwa hiyo ukiambiwa toa sadaka ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kila ambacho hujaambiwa na mchungaji wala mkiongozi wa ibada usifanye. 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 Hujaambiwa fungua simu huko mtandaoni, ibada inaendelea una chat mtandaoni. Huo sio wakili mwema mbele za Mungu. Ulishindwa kuchati hii siku zote hizo, umepewa sijui sita leo. Ukimuuliza anakuambia kuna kazi, huyu aliyekupa kazi anakuangalia, anaweza akaichukua muda wote. Wapendwa, tunapaswa kuwa mawakili wema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Lakini pia katika kuwa wakili mwema kuna baraka za Mungu. Mungu amewaahidia baraka hawa watakaokuwa mawakili wema. Biblia inasema atakayevumilia hata mwisho atamuona Bwana. Lakini pia atakayevumilia hata mwisho ataokoka. Kwa hiyo kuna baraka kwenye uwakili mwema. Kwa hiyo ukiwa wakili mwema malipo yako ni mema. Ukiwa wakili mbaya malipo yako ni mabaya. Kwa hiyo ili ulipwe vizuri lazima uwe wakili mwema. Usijidanganye umewekwa mahali ulinde pesa za mtu kila siku unaiba hapo unategemea akikuondoa hapo kwamba akupe na chochote, hawezi kukupa. Ili akupe chochote, tunza hizo mali zake vizuri, kwamba hata ukiondoka na misi uwepo wako. Ila kuna watu wakiondoka kwenye ofisi, walioko ofisini wanasema asante Mungu, taabu imeondoka, jipu limepasuka. Ni Kristo anaitwa jipu limepasuka. Jamani, limepasuka. Watu wanaika na sherehe, utashangaa tu wameandaa sherehe nini? Jipu limepasuka, limeondoka. Alafu akija kanisani ni Kristo kabisa, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya haigizwi. Bwana asifiwe sio kitu cha kuongea uchukue maji ya kunywa unywe yapita. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Tunapaswa kuwa mawakili wema na kutunza siri za Mungu vizuri. Kwa katika somo hili kuna namna nyingine huku chini tunaona namna ya kuhukumiana pasipokuwa na uhakika wa kumhukumu huyo mtu. Kuna watu wana tabia hiyo ya kumhukumu mtu kabla ya kujua ni nini amefanya. Yaani akisikia tu ashahukumu. Amesikia hajasikia upande wa pili ashatoa hukumu.
Hivi kwamba hukumu huamua hatima ya maisha ya mtu. Inaweza ikaamua furaha au ikaamua huzuni. Hukumu huamua hatima ya maisha ya mtu. Inaweza ikaamua furaha kwako au ikaamua huzuni kwako. Kwa nini? Watu wanapohukumiwa, hukumu inakuwa kwa watu wawili. Hakuwezi kuwa na hukumu kama hakuna mtu aliyemkosea mwingine. Kwa hiyo unapohukumiwa lazima kuwe na upande mwingine ambao haujaumizwa na hiyo hukumu. Kwa hiyo hukumu inakuja kwa mtu, inaweza ikaja kwa uzuri, lakini inaweza ikaja kwa ubaya. Kuna mwingine anahukumiwa ili kulindwa, anatunzwa. Kuna mwingine anapata hukumu kwake inampa neema. Kwa mfano, tumeenda kituoni mimi labda na mwingine, tumefika pale ananiambia huyu ameniibia mali zangu, sijui amefanyaje, hukumu inakuja. Wanaangalia, wanaangalia, kweli wanaona mimi niliiba. Hukumu inakuja, kweli mali hizo ni za huyu, rudisha. Tuna hukumu, unarudisha kwa unakaa ndani. Si huyu jamaa amefaidika huyu, si huyu ataondoka na kicheko, alikuwa analia labda miaka 10, kwa sekunde moja tu anaondoka na furaha. Kwa ndivyo ilivyo katika maisha haya. Kuna watu wanawahukumu wengine kwa kuwaona kwa sura, lakini hata kama anamuona kwa sura, amesikia neno, hana uhakika, analivalia nguo kabisa. Yaani ni kutangaza mtaani ya kwamba nimesikia mama fulani ya kwamba jana amelala njaa, wakati uhakika hana. Lakini nikaandika kwamba maneno huzuia safari ya mtu isiwe nzuri. Yaani maneno yanakuzuia usiwe na safari nzuri. Huwaga maneno ni kizuizi cha maisha ya mtu. Kwa nini? Imeandikwa ya kwamba kilichofungwa duniani. Kwa hiyo nini? Kwamba ndani ya neno kuna nguvu. Mungu, ukumbuke kwamba Mungu aliumba vitu vingi kwa kutumia neno, akatamka ikawa, akasema ikawa. Kwa nini? Ndani ya neno kuna nguvu ya Mungu, na ndani ya neno kama ni la Mungu kuna nguvu ya Mungu, kama ni la shetani kuna nguvu ya shetani. Kwa nini? Kuna watu wana namna ya kukatisha watu tamaa. Kuna watu wana maneno ya kuvunja moyo. Kuna watu wana maneno ambayo hayana uwakili wa Mungu ndani yake. Anatamka neno kwa mtoto wa mwenzake kama yeye hana mtoto. Anaachilia maneno ya laana kwa watoto wengine kama yeye hajazaa. Sikiliza nikwambie, wanadamu wana maneno, lakini Mungu analo neno la uzima kwa ajili yako. Hata kama wametamka mabaya juu yako, hata kama walisema ya kwamba watoto wako wataishia la saba, hata kama walisema ya kwamba watoto wako hata kama watamaliza shule hawatapata kazi, ninatangaza kwenye madhabahu ya Bwana ya kwamba alianzisha safari yao hataimaliza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Safari yako kuisha ni lazima, kwa sababu alianzisha ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hata kama watainua vita juu yako, hata kama watasema ya kwamba haufai kuwa hilo eneo lililopo, maadamu tu ni Mungu amekuweka hapo, acha uenjoy katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata Mungu akupe raha. Kuna watu wanakosa amani kwa sababu ya maneno ya watu. Kuna watu wako kwenye ibada hii mioyo yao imejeruhiwa na maneno ya watu. Kuna watu wanatoka machozi ndani ya mioyo yao kwa sababu walitamkiwa maneno ya uharibifu. Na ninapozungumza kuna watu wako hapa hawana amani. Nataka nikwambie, hata kama amani ilipotea kwa miaka 10, Mungu atairejesha kwa sekunde katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa usivunjike moyo mpendwa, acha kukata tamaa wewe. Ili ufanikiwe na uwe na imani kubwa, lazima upigwe vita. Sikiliza, kama Yesu asingepigwa vita usingekuwa hai. Kwa hiyo ili biashara yako iwe hai lazima ipigwe vita. Ili watoto wako wainuke lazima wapigwe vita. Ili elimu yako iinuke lazima upigwe vita. Hiyo vita haiji kwa sababu ya kunyamazisha cha Mungu, inakuja kwa sababu unatafuta wakati sahihi wa Bwana kwenye maisha yako. Na mimi nataka nikwambie, wakati wa Bwana ukifika, hakuna wa kuzuia cha Mungu ndani yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo acha waseme wanavyosema, mpendwa. Tumeitwa kuwa mawakili wema wa habari za Mungu, lakini hatutamki mema kwenye vinywa vyetu. Hatujawahi kutamka mema kwenye vinywa vyetu. Ukija kanisani unaigiza, unatamka mema, lakini ukiwa ofisini si mwema tena. Yaani kuna watu wako hapa wana sura mbili mbili. Akija kanisani sura imepoa, unasema huyu si ndio mtu amepoa. Yaani natamani kufanya naye kazi, humjui, natamani nikae naye. Sasa ondoka naye kanisani, mkute kwenye maeneo yake amebadilika. Unaanza kusema sitaki kufanya kazi na huyu mtu tena. Jamani sitaki. Inatosha, sitaki. Kwa nini? Kuna watu wanaigiza maisha. Alafu kwa Mungu hakutakiwi kuigiza. Biblia inasema kama ni moto Hebu kuwa moto wewe. Ukiwagusa watu waungue, waondoke. Kama ni baridi, kuwa baridi. Ukiwagusa watu wajue huyu ana baridi. Usio vuguvugu, huku moto, huku baridi. Mungu hapendi hayo mambo wapendwa. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kama una amani, inua mkono wako juu namna hii. Muongeze Mungu makofi mengi na vigelegele tena. Kwa hiyo kanisa la Mungu, niwaombe sana. Kama kuna mtu yuko hapa alikuja leo kwenye ibada hii ana maumivu, mwingine ni mgonjwa, nitaomba mwishoni. Muamini Mungu, hautotoka kama ulivyoingia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa unapaswa kuishi vizuri. Watoto wanaelewa. Wazazi mko nyumbani mnagombana mbele ya watoto. Watoto wanaona mtoto anachukua hiyo, akija kukua naye anafanya hivyo hivyo. Mungu awasaidie wapendwa, na Mungu awaponye katika hilo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamani kila aliyeingia kwenye ibada na machozi akatoke kwa kelele za shangwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Simama kwa miguu yako, nitakuombea leo. Mwamini Mungu, hautatoka kama ulivyoingia. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Amen. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili. Wewe ni Alfa, Alfa, twakuabudu Bwana, wastahili. Imba wewe ni Alfa, Omega, twakuabudu Bwana, wastahili. Weka mkono wako mmoja kwenye kifua chako nikuombee. Mungu wetu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, watumishi wako tuko kwenye madhabahu yako kutamka neema kwa watoto wako hawa. Ninaungana na mchungaji na watumishi wengine kutamka baraka juu yao. Wako walioingia na magonjwa, wengine wameingia na machozi, wengine wana changamoto mbalimbali. Wamekuja kwako, wanatamani kusikia neno lako lenye majibu kwao. Wengi wamekuja masikio yao yamesikia maneno mengi ya kuwavunja moyo. Wamefika hapa wanatamani kusikia neno moja lenye uzima. Nami mtumishi wako ninatamka, kila aliyeingia na magonjwa mahali hapa akatoke akiwa amepona katika jina la Yesu. Aliyeingia na machozi akatoke amefutwa machozi. Aliyeingia amekata tamaa akatoke akiwa na tumaini jipya. Wako wengine wameingia hapa wametamkiwa maneno ya laana. Ninakwenda kufuta maneno juu yao kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakwenda kufuta kila maneno ambayo yameachilia mauti ndani mwao, yameachilia mauti kwa watoto wao, yameachilia mauti kazini kwao, yameachilia mauti kwenye kila eneo. Roho za laana, achia maisha yao. Roho za umasikini, achia maisha yao. Roho za magonjwa, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatangaza kwa neno la Bwana, kila aliyeingia kwenye ibada ya leo akauone wema wa Bwana, wakabarikiwe mjini, wakabarikiwe shambani, na kila watakaofanya kuanzia leo likawe baraka kwao, ukawaponya na kuwatakasa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Ukiwa umesimama hivyo mpendwa, amen. Nataka nikupe tu namna ya tiketi ya kwenda mbinguni. Sawa eh? Tiketi ya kwenda mbinguni, tenda mema, heshimu cha Mungu ndani yako, waheshimu na wengine, Mungu atakupeleka mbinguni. Amina wapendwa. Alafu kuwa mtu wa maisha matakatifu, maana Mungu wetu ni mtakatifu. Ongeza makofi yako tena na vigelegele kwa Bwana. Mungu awabariki sana.
Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuletea sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, utujalie tufurahie utukufu ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Shirikiane sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wanaotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe na mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomcha na kumtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinue uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa unasikia maombi yetu. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa pamoja nasi katika ibada hii toka tulipoanza, na sasa tunakaribia kufika mwishoni wa ibada yetu. Ni washukuru waimbaji wote, vikundi vyetu vya kwaya, kwa namna ambavyo mnaendelea kujiandaa vyema na kuhudumu katika ibada hii. Mungu awabariki sana.